Sasa tunaeleza kuhusu witri kidogo.
Sasa tunaeleza kuhusu witri kidogo.
Annahu yusta, anasema ittafaqa thalathatun min al-a'imma, wameafikiana maimamu watatu ala anna salata alwitri, kwamba sala ya witri sunnatun, ni sunna, ngazi yake ni sunna.
Annahu yusta, anasema ittafaqa thalathatun min al-a'imma, wameafikiana maimamu watatu ala anna salata alwitri, kwamba swala ya witri sunnatun, sunna, ngazi yake ni sunna.
Waqala alhanafiyatu, na wamesema wafuasi wa madhhabu lilhanafiya, inna alwitra wajibun, kwamba swala ya witri si sunna, ni wajibu.
Waqala alhanafiyatu, na wamesema wafuasi wa madhhabu Hanafia, alwitra wajibun, sunna ni wajibu.
Wakienda na zile kanuni zao zilizo katika somo la usulul fiqh katika madhhabi ya Hanafia, wao katika kuzifahamu aya na ahadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wana utaratibu tofauti na wenzi wao.
Wakienda na zile kanuni zao zilizo katika somo la usulul fiqh katika madhhabi ya Hanafia, wao katika aya na ahadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wana utaratibu tofauti na wenzi wao.
Wao wana namna ya kwenda kuiona hiyo aya au hadithi.
Wao namna ya kwenda kuiona hiyo aya au hadithi.
Je, aya au hadithi hiyo ilivyokuja ni qat'iyu thubut au dhanniyu thubut?
Je, aya au hadithi hiyo ilivyokuja ni qat'iyu thubut au dhanniyu thubut?
Na je, aya hiyo au hadithi hiyo ilivyofahamisha hukumu hiyo ni qat'iyu dilala au dhanniyu dilala?
Na je, aya hiyo au hadithi hiyo ilivyofahamisha hukumu hiyo qat'iyu dilala au dhanniyu dilala, wanakwenda hivyo.
Wanakwenda hivyo. Sasa ikiwa
Sasa ikiwa
ni dhanniyu lurud, hukumu itakayozaliwa na hukumu na dalili hiyo itakuwa ni wajib na sio mandubu, kama hakuna karina ya kuishusha kwenda kwenye sunna.
ni dhanniyu lurud, itakayozaliwa na dalili hiyo itakuwa ni wajibu na sio kama hakuna karina ya kuishusha kwenda kwenye sunna.
Ama hukumu ikiwa ile aya au hadithi iliyokuja kueleza hiyo hukumu ikiwa ni qat'iyu lurud, hukumu yake itakayozaliwa hapo kama hakuna katika kufahamisha, hakuna dhanniyu dilala, ni qat'iyu dilala, basi hukumu yake itakuwa ni fardhu, sio wajibu.
Ama hukumu ikiwa aya au hadithi iliyokuja kueleza hiyo hukumu ikiwa ni qat'iyu lurud, hukumu yake itakayozaliwa hapo kama hakuna kufahamisha, hakuna dhanniyu dilala, qat'iyu dilala, basi hukumu yake itakuwa ni fardhu, sio wajibu.
Kwa hivyo wao kama aya au hadithi ikiwa inajulisha dhanniyu dilala na hukumu yake itakuwa wajibu kama hakuna karina ya kupeleka kwenye sunna.
Kwa hivyo wao kama aya au hadithi ikiwa inajulisha dhanniyu dilala na hukumu yake itakuwa wajibu kama hakuna karina ya kupeleka kwenye sunna.
Wao katika Hanafia kwamba kama hiyo aya au hadithi
Wao katika Hanafia kwamba kama hiyo aya au hadithi
imejulisha kuwa ni qat'iyu dilala, basi hukumu yake itakuwa ni fardhi.
imejulisha kuwa ni qat'iyu dilala, basi hukumu yake itakuwa ni fardhu.
Hivyo rudi katika somo la usul fiqh.
Hivyo rudi katika somo la usul fiqh, wanazuoni Mungu arhamu wametusaidia na kutuelewesha.
Wanazuoni Mungu arhamu wametusaidia na kutuelewesha. Naam.
Naam,
Anasema kuna dhanniyu dilala na inazaliwa wajibu, qat'iyu dilala inazaliwa fardhi.
anasema kuna dhanniyu dilala na inazaliwa dilala inazaliwa fardhu.
Hilo ni inda al-Hanafia.
Hilo ni inda wakati
Wakati wanazuoni wengine wajib na fardhi ni kitu kimoja tu, isipokuwa kwenye mlango wa hija tu ndio kuna wajib ni kitu chingine na fardhi ni kitu chingine.
wanazuoni wengine wajib na fardhi kwenye mlango wa hija kuna wajibu kingine na fardhi ni kitu kingine.
Hivyo ndivyo walivyokwenda wanazuoni wetu.
Hivyo ndivyo walivyokwenda wanazuoni wetu.
Wakad arafta anna alwajib, na umeshaelewa kwamba wajibu indahum katika kwa madhhabi ya Imam Abi Hanifa aqalla min alfardhi, uko chini kuliko fardhi.
Qad arafta anna alwajib, na umeshaelewa kwamba wajibu kwa madhhabi ya Imam Abi Hanifa aqalla min alfardhi, uko chini kuliko fardhi.
Ni vyema sana sisi tukajifundisha somo la usulul fiqhi ili kuweza kuelewa
Ni vyema sana sisi kufundisha somo la fiqh ili kuelewa
wanazuoni wameelewa hivi kwa nini.
wanazuoni wameelewa hivi.